Jamani, tupunguze ushauri kwenye ndoa za watu, wanaume kwa wanawake. Zamani sisi tangu tukiwa wadogo, mama yetu ni mtu ambaye anapenda sana kufua, anafuaga Jumapili lundo la nyumba nzima, nguo za wadogo zangu, nguo za baba, yani yeye hanaga shida kwenye upande wa kufua. Baba yangu ni mtu ambaye anavaaga nguo mara mbili mpaka mara tatu kwa siku. Mara nyingi anavaa mara mbili kwa sababu akienda kazini asubuhi, babangu ni daktari, anaenda kazini asubuhi, anafanya kazi zake, mchana anarudi nyumbani, anaoga, anabadilisha nguo, anaenda tena kazini. Mama hajawahi kuona hiyo kama ni shida kabisa kwenye maisha yake. Tena anafanyaga kwa furaha kwa kuona kwamba anamhudumia mume wake pamoja na sisi wengine. Sasa kuna mama mmoja siku moja alikuwa amekuja nyumbani kununua maziwa, akamkuta mama anafua, ilikuwa ni asubuhi. Akasema, yani jamani huyu mama ana moyo jamani. Yani lundo la manguo hivi anafua. Mume wake anavyojuaga kuvaa jamani. Anabadilisha nguo kila saa jamani. Yani mimi nisingeweza. Haya ni mateso. Anaanza kuongea hivyo. Imagine mama hakumsikia. Ninawaza ingekuwa ni binti wa sasa hivi ameamua kumtekea hivyo mume wake, alafu haya maneno angeyasikia, labda angeyasikia zaidi ya mara moja, yangemuingia kiasi gani? Ila hiyo jambo haliko kwa wanawake tu, hata wanaume. Mnakaa kwenye vijiwe vyenu, mnakutana na wanaume kama kina Captain, wanawapenda wake zao, wanawajali, mnaanza oh, yani wewe mwanamke anakupelekesha sana. Mimi mwanamke hawezi kunipelekesha hivyo. Unakuta mwanamke mwenzako anakwambia tupitie hapa supermarket kidogo, wife amenituma. Amekutuma, akifika anaongea na simu, ameniongezea na hiki na hiki. Ah, he, mwanamke anakupelekesha hivyo. Kwani umwachia hela? Alafu unamwachia hela demu, alafu bado anakutuma tuma vitu. Hayo sio mpango wala nini. Sasa kuna ule ushauri jamani, tupunguze kwa wanawake, kwa wanaume, tupunguze ushauri kwenye ndoa za watu. So long as mambo wanayoyafanya wanayafanya huku wakiyafurahia, hayavunji amani ya nchi, hayavunji sheria za Mungu, hayawafanyi wakaumwa au wakapata changamoto yoyote, waache wafanye. Watu wanapata furaha kwa vitu vidogo vidogo wanavyowafanyia wenza wao. Tupunguze kukosoa ndoa za watu.